Anatakiwa speed yako. So tena umemfunga Mazembe, amechukua pointi na Mazembe, baada hapo na Al Hilal kwa chali. Anatakiwa ni anapigwa Al Hilal, anapigwa yani Mwarabu MC Alger. Kwa unaingia kwa kishindo robo finali. Kwa hiyo inakuwa ni kasi ambayo umeanza kwa wanasema kwa mtindo wa chini, afu umefanyaje umepanda. Kwa hiyo manake hata ukifika robo inakuwa si la kushangaza kama utafika nusu finali, kwa sababu kasi yako imepanda kila siku, unafanyaje inavyozidi kwenda. Kwa hiyo wanatakiwa waboreshe sasa kwenye viwanja vya mazoezi, jitihada, performance nzuri. Yanga na quality kubwa, unaona hayupo Nzengeli lakini kuna Mzize nini anafanya. Unaona kuna wakati anakosekana nani, saa nyingine kuna muda anakosekana, saa nyingine si Chama hayupo, Yao Kouassi, lakini bado still unaona watu wanafanyaje? Yani huoni pengo. Useme pale ngomba fulani pale, yani huoni ngomba fulani pale, hauoni kwamba hii ni namna gani kwamba timu ina quality kubwa. Kwa hiyo quality wakati mwingine pekee haitoshi bila kuwa teamwork. Sasa ndio mwalimu anajaribu kutengeneza hiko, lakini nakubali. Tunaona kabisa Yanga sasa hivi gusa achia twende kwao inafanya kazi, japo sio kwa 100%, lakini ina asilimia nyingi inafanya kazi. Kwa hiyo ikifika 100% nafikiri itakuwa tishio zaidi. Naam.
Kiwango cha Clement Mzize, watu wengi wamekuwa wakigusia goli alilofunga. Upande wako umekionaje?
Ni kikubwa sana, hususan msimu huu kaanza vizuri. Yaani ameonyesha kwa nini Wydad walimhitaji. Unajua kuna wakati unaweza ukajiuliza, Wydad wanataka Mzize. Wameona kipi? Lakini kwa hicho anachokionyesha anaonyesha kwamba kwa nini Wydad walifanyaje walimhitaji. Unajua kwanza alikuwa na mapungufu ya kukosa magoli misimu miwili nyuma, hata msimu uliopita ule klabu ilimwamini kwa kama ndo top striker wao, lakini aliwaangusha kwenye misi nyingi za kukosa magoli. Lakini msimu huu ametoka kwenye huo uwanja. Yaani kwenye hiyo nafasi hayupo tena. Yaani nakumbuka tu mwaka jana tu dhidi ya Mamelodi ndio kwa mchezaji ambao watu walimshtumu sana kwamba kukosa nafasi. Lakini toka huu msimu umeanza umeona namna gani amejiboresha kutumia nafasi. Alianza watu katika ile listi wakati msimu unaanza, ukiwekewa listi ya wachezaji kikosi cha kwanza cha Yanga, ulikuwa huwezi kumfikiria Mzize. Unamfikiria Dube, unaweza kumfikiria zingine Musonda. Mzize unamweka kabisa grupu la mwisho kabisa. Lakini jitihada zake na bidii yake na mabadiliko yake tumeona toka pre-season. Kocha wakati yupo Gamondi alikuwa anamtumia Clement Mzize. Ushaba mzuri, mkuja kwenye ngao alikuwa anzi, lakini tumeona anaingia katika mchezo muhimu na akafunga mpaka magoli dhidi ya Azam finali ile. Tuna bwana na aliingia pia mchezo. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye licha watu hawakumtarajia, ile yeye ameingia kwenye matarajio ya watu. Mpaka sasa hivi sasa unazungumzia kwamba sio tena kuvaa jezi tu, mpaka kuwa hata ukiona ameanza kwenye first 11 huna pressure kwa jinsi alivyojiboresha kiwango chake. Amefanya katika michezo na simu 4 5, amefunga, amechangia magoli takriban 6, si jambo dogo. Alafu mchezo mkubwa dhidi ya TP Mazembe una pressure nini, unafanya mambo makubwa, si kitu cha masiara. Hii yote ni kumpongeza kwamba amejibadilisha yale ambayo alikuwa anahisi ni madhaifu yake. Amefanya kazi na tunaona jitihada yake. Kwa hiyo anatakiwa asikate tamaa, aongeze bidii zaidi, bado taifa linamhitaji na watu wapenzi wa soka pia tunamhitaji, tuone kiwango chake kinakuwa kikubwa zaidi hapa ambapo alipofikia. Yaani anatakiwa aoneshe thamani. Kama ikiwa leo hii Wydad imeweza kuona umuhimu wako na wakati tayari kutoa mpaka bilioni 1, manake ukiongeza zaidi sio Wydad tu, watakuja Ahali, kama sio Ahali hata Marseille ya Ufaransa sasa ikaja. Kuongeze bidii sababu uwezo anao, kipaji anacho, nguvu anazo, na kila kitu cha kuwa mchezaji bora katika soka la Afrika. Kwa hiyo ni jitihada tu na kuamua kupoteza muda wake zaidi kwenye mpira kuliko kwenye mambo mengine ya hanasa.
Kutoa sare kwa Al Hilal pengine ni nafuu kwa Young Africans kwa kufuzu robo finali.
Hapo si nafuu kwa sababu unafuu unakuja kwa sababu Yanga na wale MC Alger ni wana mechi yao moja na mechi ipo Dar es Salaam. Huo ndio unafuu. Lakini kumbuka hapo umezidiwa pointi hiyo moja. Kwa hiyo dua zaidi kwamba yule anapocheza na Mazembe tena asipate matokeo. Manake ikatokea sasa Yanga wewe umesare na Al Hilal 5. Ule akipata matokeo nyumbani kwake 8. Kwa hiyo 8 manake ili wewe Yanga uvuke hapo uje yaani hesabu head to head kama na Belouizdad, kwa hapo ushinde kuanzia goli 3. Wala usipate nini? Na Arabu unajua. Kwa mimi ningependa matokeo yani mazuri zaidi angefungwa Mwarabu, kwa sababu ingekuwa mko sawa. Shawa mzuri. Lakini si haba pia hii sare pia Bado hapa unajua kuna ile kuna kuvunjika matumaini na kupata matumaini. Yaani Yanga mpaka sasa hivi wana matumaini kutokana na ile sare waliyopata nani? Kwa sababu wangeshinda wale Waarabu, maana ingekuwa pointi 7 hizo. Matumaini angeondoka, maana angemfunga Mazembe shughuli imeisha. Kwa hiyo Yanga sasa hivi ana matumaini tu kwamba nafasi mimi nini ninayo. Yaani ana matumaini ya kujitoa zaidi katika mechi zake hizi mbili zilizobaki. Lakini huku akiomba dua pia na Waarabu wasifanye vizuri zaidi, kwa sababu Mwarabu akishinda dhidi ya Mazembe inakuwa ni wakati mgumu. Yaani Yanga atakuwa na njia ngumu sana ya kwenda robo finali.
Watu wengi wanadhani mechi ya Yanga na Al Hilal itakuwa ni ya kimaongezi zaidi Ricardo, kwa namna ambavyo unamchunguza Ibenge na Al Hilal kwamba ameshafuzu robo finali.
Wasiweke matumaini hayo, mpira upo namna hiyo. Unajua mpira ukiangalia una vitu vingi sana. Mpira pia una historia eh? Sababu Ibenge mpaka sasa hivi ndio kocha ambaye hajawahi kufungwa na Yanga. Ni historia hiyo. Shamba nzuri eh? Tena msimu wa kwanza hapa Dar es Salaam 1-1, kule 1-0, si ndio eh? Kaja tena hapa 2-0. Kwa hiyo ni historia hiyo. Sasa sidhani kama labda atakuwa tayari na yeye yupo tayari kuharibu historia yake dhidi ya Yanga. Sidhani. Shamba nzuri eh? Lakini yani mpira unaga fair kwamba mimi bana tayari labda fair ya mpira iko hivi. Fair mpira labda mwalimu akupangia kikosi ambacho sio cha kwanza. Hiyo ndio fair ya mpira. Kwa maana nishavuka tayari, wachezaji wangu nyota niwapumzishe, nipange hawa watu wa kawaida. Hiyo ndio fair ya mpira. Lakini sio kusema kwamba nakuja pale mimi nakuachia ili upate nini, upate matokeo. Yaani sidhani. Kwa hiyo naamini hata kama Yanga akipata matokeo ya ushindi, basi itakuwa ni uwezo wao binafsi, sio matokeo ya kupanga kwenye meza.
Kwa upande wa klabu ya Simba baada ya kupata ushindi
Charles ana kila kitu ila majukumu. Kwa football sasa hivi ishama kwenye utaalamu sana.
Jenga
Si football ipo kwenye nini unachokifanya ndani ya dakika 90.
Amekuwa tofauti sana namba 10. Ukiangalia namba 10 ya Young Africans, namba 10 ambao amecheza Simba kina Chama, Ricardo, ndio kinachomhukumu Jean Charles Ahoua.
Sasa hebu uona mhukumu mtu, hebu nikufahamishe mpaka sasa hivi. Simba sinaongoza ligi, si ndio eh? Katika kuongoza ligi Charles amechangia magoli mangapi mpaka assist na magoli?
assist.
Na magoli 7.
Magoli 7. Ngapi hayo?
13.
13 eh? Na huku Afrika kafunga juzi, kafunga hapa kwa penalty, kafunga jana goli, si ndio eh? Ana goli ngapi? 2 hizo, si ndio eh? Katika ile kundi lao, si ndio? Tatu anazo nafikiri.
Ana goli 3.
Na Bravos alifunga penalty, kafunga tena nani?
Na Bravos akaja
Na nani kafunga na wanani? Na wanani nyumbani penalty.
Safsen hapa nyumbani. Hapana, alifunga Kibu yote. Ana magoli mawili. Yale ya Safsen alifunga yote Kibu.
Akupiga penalty hapa nyumbani?
Hapana.
Alipiga na Bravos ali penalty.
Bravos na lile pale.
Ndo alifunga penalty, si ndio eh? Hapa nimfanisha nini